Lakini kama wanataka kuja kwetu, kwa sababu pande ni mbili, hakuna pande ya katikati, pande ya Ruto na pande ya wananchi. Wakiamua watoke pande ya Ruto warudi pahali raia wako. Wenye kusamehea hawa na kuwakubali sio mimi, ni Wameru. Mimi sina msemo. Watu wa Meru, mkiamua hii watu mliambia wasipigie finance bill wakapiga, mnataka kuwasamehea, muwasamehe. Mkiamua ile mtu bado ongea bunge hata siku moja, mnataka kumrudisha bunge akaketi huko bila kusema chochote, hiyo ni uamuzi ya watu ya Meru. Mkiamua ya wale ambaye wanaenda kuletea nyinyi maharagwe, Ruto akipeleka vitu ya maana kwao, mnataka kuwachagua, hiyo ni uamuzi wenu. Mimi kama Mkristo, yule amenikosea nimemsamehea, lakini shida sio yangu na hao wabunge, shida ni ya wananchi. Kwa hivyo wakipata nafasi wafikirie, kama wanataka kwenda nyumbani na Kasongo wataenda nyumbani pamoja. Wafikirie kama watarudi kwa wananchi, waongee na hao, waombe msamaha. Kama watasamehewa, mimi sina uwezo, sina msemo, sijui vile itakuwa. Hiyo ni mambo ya wananchi.
Asante sana. Umetaja Soprano mara mbili. Mwenzangu alikuwa amekuuliza Soprano ni nani?
Sasa unaniuliza swali ambayo wewe mwenyewe unajua.
Ah, mimi sijui.
Unajua ndugu yangu, sisi watu tumesoma literature, kuna language inaitwa figurative language and symbolism. Sio lazima utamuke kila kitu.
So
Kama sasa nikikuita Mandevu, si kila mtu anajua Mandevu ni nani hapa.
na kwa sababu sawa, kwa sababu umesema sisi ni watu moja na wewe ni Meru. Kuna story inaongelewa mahali inasemekana reshuffle ni kama itafanyika na kiti ya CS wa agriculture inaweza pewa Senator Kathuri Murungi. Sasa wewe ungefurahi akipewa hiyo kiti ya CS wa agriculture?
Hiyo itakuwa haina maana. Unajua shida ya Kenya si mawaziri, ni William Ruto. Mawaziri pale hawana kazi, yeye ndiye anafanya kila kitu. Kwanza hawa ya mlima, hawa ni yesa. Hakuna kitu. Huyo kijana yetu Muriithi amekewa PS pale anaitwa Koril. Haoni hata kama yeye ni mtu. Hata akitoka Muriithi aweke Kathuri, hata ndio baya zaidi, kwa sababu Kathuri ndio mtu ya yesa zaidi. Unaona? In fact, siku nimeita masenators, siku tumekosana na William Ruto, niko kwa ofisi, maseneta wakataka kujua iko shida gani. Nimewaita kuambia huyu William Ruto amefanyia Wameru hii, amefuta huyu, amefuta huyu, ametukataza barabara, amefanya hii, anatugawanya. Nikawaambia ile yote anatupangia, na nikataka wanisaidie kumsimamisha William Ruto. Huyu Kathuri ndio aliongoza wa senator kwenda kunishtaki kwa William Ruto. Huyo ni mtu yake. Hata afadhali huyu Muriithi 100 times. At least mimi siku nilikuwa pale, huyu waziri Muriithi alikuja kwangu kuniuliza vile tunaweza saidia watu wa Meru. Ni kijana mzuri by the way, na mimi ningetaka apewe nafasi aendelee, kwa sababu hana maneno mingi na si mtu ya praise and worship. Lakini mimi najua William Ruto anaweza pea Kathuri kwa sababu ni mtu ya Yesa. Lakini mimi naomba Mungu usiku na mchana ampatie, ndio tukue na by election hapa Meru, ndio tunyoroshane na Kasongo. Mimi naomba kama kuwe na by election hapa Meru, ndio sisi na Ruto tuheshimiane. Ningetaka hapa tukue na nafasi ya kinyang'anyiro hapa Meru. Kwa hivyo William Ruto, nakuomba ndugu yangu, haraka na mapema, kesho asubuhi ukiona inafaa, huyu mtu yako ya praise and worship anaitwa Kathuri Murungi, patia yeye waziri, utufungulie kiwanja hapa, turudi hapa tujitafutie senator wetu wa kufanyia watu ya Meru kazi.
Wow. Nikija kwa mheshimiwa, kumekuwa na maandamano Nairobi ya vijana ambao walikuwa wanalalamikia mauaji ya Robert Ojwang pale Central. Ukizungumza kwenye mkutano wako wa awali na wanahabari, ulikuwa umeshauri vijana kuambia ungeonea ni bora wasiende maandamano, manake labda wangeuliwa. Wakakaindi wakaendelea na mwingine Kariuki akapigwa risasi ambaye tunamtakia afueni haraka. Sasa tarehe 25 kuna maandamano mengine bado inapangwa Nairobi ya vijana. So leo tungetaka kusikia msimamo wako kwa wapi? Maanake leo ulionekana umevaa mask na watu labda wakahisi una support maandamano ya tarehe 25 yanakuja. Msimamo wako uko wapi?
Mimi ndugu yangu ni mtu ya kuongea ukweli. Hata nimeona mtu mwingine ameandika kwa mtandao juzi akasema watu naongea ukweli Kenya ni watoto, walevi na Riggy G. Sijui kama mliona. Mimi najua huyu Ruto na ndio tulikosana na yeye. Nilijua vile amepanga na gavana wa Nairobi kuua watoto. William Ruto amekataliwa na Wakenya, ameamua atakuwa akitumia goons kuongoza Kenya. Mimi nilijua kwa sababu niko na watu huko ndani na nilisema ya kwamba gavana wa Nairobi amepanga na William Ruto kuweka goons ya kuumiza watoto, na ndio nikaambia watoto kama mtaenda, mimi naogofya, niko na wasiwasi, tumepoteza watoto wengi sana na watauawa na watapigwa na hiyo wahuni wamepangwa na gavana wa Nairobi na William Ruto. Ilifanyika vile nilisema. Hao wahuni hakuna mtu ameshikwa, picha zao ziko, walikuwa hapo City Hall na iko video wakisema, gavana wewe ni Igwe, ile kazi umetupatia ya kulinda jiji tumefanya. Mpaka wa leo huyu IG mtu ya Yesa na mtu ya Flower Girl ambaye hana uwezo wowote Kenya alisema ya kwamba ati wale magoons walipiga watu Nairobi watashikwa. Huyu governor bado shikwa, hao magoons bado shikwa. Na ndio tunaanza kufikiria. Unajua William Ruto alituma polisi Haiti wakapigane na wakora na majangili. Kwake nyumbani anatumia wakora na majangili kuumiza watu. Ndio tumeanza kufikiria hii askari alituma Haiti walikuwa wameenda kufanya benchmarking jinsi ya kuunda magengi ya kuumiza watu. So hii tarehe 25 mimi siwezi kuambia hii watoto muende msiende. Ile nitasema tu wakuwe careful. Nimeona polisi wakisema watawalinda. Leo polisi wameua mtu Kasarani. Huyu William Ruto hawezi aminika na mtu yeyote. Amemwaga damu mingi sana Kenya. Amemwaga damu ya watoto na anaonekana hatosheki na damu ya watoto. Na sijui anabishana nini na watoto, kwa sababu ukikumbuka pale kanisa la Kiambaa 207 watoto walikufa. Hawa watoto wa Gen Z ameua. Pale Southern, pale Sudan, zile bunduki zinatumika zimetoka Kenya. Na ni rais ameidhinisha hizo bunduki zinaua watoto. Sasa mimi nikiona ako na haja sana na damu hasa ya watoto. Kwa hivyo hii tarehe 25 mimi nasema watoto wangu, watoto wetu, kama mtaona mtaenda kwa barabara ni haki yenu, lakini mkuwe careful. Wewe governor wa Nairobi, mimi niliongelesha watu ya mlima pale Nairobi